Yesu Kristo kwa siku ya leo, na kushukuru Baba Mungu kuwa wewe ni mwema. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Yesu Kristo. Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu. Roho Mtakatifu nakuita mara nyingine kuja uongee nasi, ufungue mioyo yetu ili tuweze kuelewa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na naamini. Amina, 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 amina. Shalom, shalom, habari yako? Nafikiri uko salama, hata nami kwa neema ya Mungu niko sawa. Tunaendelea kuongea kuhusu upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nataka tuangalie kwenye kitabu cha 1 Yohana 4, tutaanzia kwa mstari wa 7 hadi 12. 1 Yohana 4 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tupendane kwa sababu upendo hutoka kwa Mungu. Mtu mwenye upendo amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Na hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha upendo wake kwetu. Alimtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili kwa ajili yake sisi tupate kwa kupitia kwake. Na huu ndio upendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi hata akamtuma mwanaye awe sadaka ya kulipia dhambi zetu. Wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda kiasi hicho, sisi pia tunapaswa kupendana. Hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu, lakini tukipendana, Mungu anaishi ndani yetu na upendo wake unakamilika ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Unasikia? Eti hakuna mtu mwenye aliwahi muona Mungu. Ndio. So tukipendana kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu, si ndio? Mungu anaishi ndani yako kama ulishampokea Yesu Kristo, na Mungu anaishi ndani yangu. So tukipendana, yani upendo wake unakamilika ndani yetu. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tupendane kwa sababu upendo hutoka kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Upendo hutoka kwa Mungu. Upendo hutoka kwa Mungu. Angalia mstari wa 7. Mtu mwenye upendo amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Kumaanisha wewe kama hupendani humjui Mungu, si ndio? Mungu atusaidie sana. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hii ni mstari wa 8. Yaani wewe kama humpendi rafiki yako wewe humjui Mungu. Kama wewe huna upendo, nitasema feelings kwa sababu siku ingine niliwaambia tofauti kati ya feelings na upendo, sawa? Wewe kama huna upendo, yani wewe humjui Mungu. Lakini kama unapenda rafiki yako, kama una upendo ya kweli, wewe unamjua Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu pia unajua niliwaambia huwezi ukakuwa na upendo alafu usipeane. Hapana. Unaona hata Biblia hapa inasema eti na hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha upendo wake kwetu. Alimtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili kwa ajili yake sisi tupate kwa kupitia kwake. Unaona? Yaani alipeana mtoto wake.
Sasa wewe unasema unampenda Mungu, unasema unampenda rafiki yako, unampa nini? Unampa nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sitaki kurudia kwa hilo kwa sababu hilo tulishaliongea. Wewe ukisema unampenda mtu yoyote, iwe ni familia yako, rafiki yako ama nani, lazima upeane kitu. Inaweza kuwa ni muda, inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa kitu chochote tu. Sawa, inaweza kuwa unasaidia mtu alafu ndio umuonyeshe eti unampenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nilikuwa nakuja tu na haya maneno, sijui kwa Kiswahili nisemaje, lakini nataka tu sisi wote tu yani tukae maisha yetu tukisaidia wengine, tukiwapenda wengine, sio tu eti sisi tujipende ama tupende familia zetu peke yake. Hapana, yani tupende watu wote, tusaidie watu wote, sawa? Eti utasaidia tu rafiki yako ama nani? Hapana, saidia mtu yote, hata mtu mwenye hujui msaidie, mpende. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu wewe ukionyesha upendo, kweli inaonyesha wewe unamjua Mungu. Hivi ndio tumesoma, lakini wewe kama huna upendo inamaanisha wewe humjui Mungu na pia humpendi Mungu. Kwa sababu hii mstari wa 12 yaani nataka kumaanisha wewe Mungu hujamuona. Sasa huwezi ukasema eti unampenda Mungu mwenye huoni na huwezi ukapenda mtu mwenye unamuona, sawa? Yaani penda mtu mwenye unamuona, kwa sababu Mungu anaishi ndani ya watu. Sawa, mstari wa 12 inasema hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu, lakini tukipendana, umeona, Mungu anaishi ndani yetu na upendo wake unakamilika ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. 11 naye nimesema wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda kiasi hicho, sisi pia tunapaswa kupendana. Lakini unakuta ni shida kweli kwa watu kupendana kiasi hiki Mungu ametupenda, umeona? Lakini tukimwomba Mungu anaweza kutusaidia. Sawa, Mungu ni upendo, na tunaweza kumwomba yani atupe hiyo upendo wake, huyo upendo wake. Sawa, ndio tupendane, tupendane na watu wote, tusaidie watu wote, sana sana hao watu wenye wanataka usaidizi. Na ninaambia usaidizi sio pesa peke yake. Unaweza kuta mtu ni tajiri ana pesa mingi, lakini ukute kuna sehemu ingine anakosa vitu, umeona? So usifikirie eti mtu mwenye hana vitu ni mtu mwenye hana pesa. Hapana, unaweza kuta kuna mtu mwenye hana pesa lakini ukute ana vitu vyote. Sawa. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Hii ndio maneno sasa nilikuwa nataka tuone pamoja leo. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na familia zenu. Anawapenda, lakini kumbuka Mungu anawapenda zaidi. Aendelee kuwachunga. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo kuwa umeongea nasi. Uendelee kukaa nasi, uendelee kutuchunga, uendelee kutulinda na familia zetu, na uendelee kutusaidia, utupe upendo wako ili tuweze kupenda watu wote jinsi ulivyotuagiza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na naamini, amina. Kwa idini wapendwa, tuonane tena kesho kwa neema ya Mungu. Asante.